Nous sommes à nouveau reconnaissants à Dieu du fond du ici
Tuko na mshukuru Mungu kwa upana mioyo vile tuko hapa
pour considérer sa sainte et précieuse parole et pour nous bénir à nouveau par la bénédiction du Dieu Tout-Puissant.
juu ya kushikia sauti yake takatifu ya bei na itubariki tena na baraka ya Mungu uwezo yote.
Il a dit à Abraham, je te bénirai et tu seras une bénédiction.
Alisema kwa Abrahamu, nitakubariki na utakuya baraka.
Abraham était en possession de la promesse.
Na Ibrahimu alikuwa na malako,
Et c'est pourquoi il a été béni.
na njo kwa maana alipata baraka. Bale bote bekuna barikiwa na Mungu banashikaka malako ile alifanya.
Béni par Dieu, possession de il a fait. Il n'y a pas de bénédiction de Dieu à moins d'être en possession
Hakuna baraka ya Mungu inje ya kushika malako.
de la Même les personnes qui veulent recevoir une quelconque bénédiction de Dieu doivent d'abord croire que
Nata bantu bale bekunapenda kupokea baraka yoyote ya Mungu inafaa mbele bamini na roho yote kuneno la malako juu ipate kutimiza ndani yayo na ndani yabo.
pour qu'elle puisse s'accomplir en elle, sur elle et en eux. Il y a un verset de la Bible qui dit que nous avons les plus grandes et les plus précieuses promesses et que nous pouvons non seulement les avoir, mais aussi en faire
Kuko andiko moya mu Biblia inasema tukuna malako makubwa na ya bei, na haina tu paka kuwa nayo, lakini na kuionja, kuipokea ile Mungu alitulaka kwa neema.
Dieu nous promit par grâce. Nous sommes heureux de bénédiction que nous pouvons recevoir chaque fois que nous
Tuku heri, tuku benye heri juu ya baraka ile tukunapokea kila mara wakati tukunakusanyika, na tukuna hii malako fashi bawili au batatu banakusanyika mujina langu no kachikachi yabo.
avons pour cela la promesse là où deux bénédiction de Dieu est liée à une promesse.
Baraka yote ya Mungu iku ene kunga kumalako, na bale bote banamini malako ya Mungu bekunapokea baraka ya Bwana.
Et tous ceux qui croient aux promesses de Dieu, la bénédiction. Pour quelle raison?
Juu ya nini?
Parce que la parole du Seigneur a pris demeure leur.
Juu neno la Bwana inekaria ndani ya maro yabo.
Dans le temps dans lequel nous vivons maintenant,
Moi wakati ambayo tuko naishi hapa sasa ni ya mafaa sana kuichika na kuamini na roho yote ile Mungu alitayarisha juu ya wakati.
important d'accepter et de croire que Dieu, se donne. Nous passerons à côté de Dieu et croirons à côté de Dieu.
Kama ina vile utapita pembeni ya Mungu na utamini vya kuachana na vile Mungu anasema.
Et avec il n'y a quelconque
Na Mungu haina tu imani yoyote kuna embelela mumpepo, lakini imani ile kuna shimamia paneno la shokutenka ya Mungu.
dans l'air fondée sur la parole infaillible. Nous sommes arrivés dans le temps où rien d'autre que la parole de Dieu ne peut être.
Tunafika mu wakati mule hakuna kintu kingine tena kinaweza kuhubiriwa nje ya sauti ya Mungu.
Je pense encore à ces jours, pas seulement peut-être déjà il y a 2 ou 3 ans,
Niko nakumbuka ile masiku kusema hii miezi kunapita miaka 2 au 3
où des termes comme cette ou le septième
mule mulikuwa mamsemo ya masete tonnerre, septième sceau na mamambo ya kuachana chana, mambo bishiri lamuka, na bantu baliamini iki banachunga kile, na yote ile ilinishika kabisa.
étaient les gens croyaient ou attendaient ceci ou cela. Cela m'avait beaucoup. J'étais à Marseille, en France, et
Milikuwa ku Marseille ku France, na mililamuka asubuhi mapema, ilikuwa ni wakati ya baridi, na balisema soma 2 Timothée chapitre 4 ku verset 1, na shikuyuwe ni nini na maana ya ile mililamuka ilikuwa ni amri, njo vile balinyonesha.
je me suis réveillé tôt. 2 Timothée. Je ne savais pas qui s'agissait. Ça signifiait. C'est Et j'ai lu ces paroles ici.
Na milisoma hii masauti 2 Timothée 4 verset 1, niko na kusi mbele za uso ya Mungu na ya Kristu Yesu ula utahukumu bajima na bafu muma wakati kuna kuya kuonekana kwake na ufalme wake.
2 Timothée 4, verset 1. Je t'en conjure devant la face de Dieu qui jugera les vivants et à venir. Prêche la parole,
Ubiri neno,
présente-la, insiste
uiseme, wikazie mu wakati nafai au hapana.
avec toute.
Kemea, onya na nyolosha na upole yote na kufundisha.
Je n'ai pas eu besoin de lire plus loin, puis
Sikuhitaji kuendelea tena kusoma kabisa, njuu kama unasoma verset 3 banandika juu kutakuwa wakati ile bantu abatavumilia tena mafundisho takatifu, lakini batakuya na kuwasha kwa kushikia vya kubapendeza bateritwaria bamwalimu kufatana na kutaka kwabo.
verset 3, la démangeaison selon le. Quand j'ai lu cela, prêche la parole,
Lakini pale milisoma ubiri neno, shimama na neno, miliyua maana ya hii.
je savais exactement ce que cela.
Kwangu mimi hapana bintu bya ovyo,
Pas de spéculation, ce n'est pas ce que l'on peut penser, espérer dire,
aina bile bantu banaweza kuwaza au kuwazia au kuongolea sema bitafika, lakini ile Mungu alilaka ndani ya neno lake.
qui arrivera. A promis dans parole. Tout le reste
Hivi bingine byote
trouvera et Dieu dans sa grâce
bitafika na Mungu kwa neema yake ataifanya pale wakati tenea, pasho kuhitaji muntu moya apite kumbele mbele aseme.
besoin de quelqu'un pour le la parole de Dieu qui sera prêchée.
Ni sauti ya Mungu njo ile itahubiriwa.
Que même maintenant pendant les 5 semaines,
Na mirivumbula ya kwamba na tapu sasa muima juma tano milikuwa msafari, bantu banaanza sasa kwa kutoka muneno la Mungu, kuacha sauti ya Mungu na kuchangamuka.
commence toujours à quitter la parole de Dieu. Le feu.
Kuna kwa mvuruku, ila hakuna mtu hata mwanaweza kutengeneza. Hakuna mtu hata moya ekuna etengamana mui bintu bya bongo kukupaka mashimango.
Fantaisie parle. Proclamons que ce qui est écrit dans la Bible, alors nous recevons le même enseignement.
Lakini kama tuko na ubiri paka ile kwene kuandika mbiblia, pale tukunapokea mafundisho moya na kuona kumoya, na tunaweza kufika moja ya imani na ufahamu ya mwana wa Mungu.
À l'unité de la foi. Dans le cas contraire, non.
Kama ina vile abitafikaka, kila mtu atamini kufuatana na kutaka kwake bila napenda kuamini, na bingine atakatala abyo, na ile haiwezekani.
Chacun selon appréciation ce qui écouter. Nous sommes convaincus qu'en ce temps, nous avons été ramenés,
Tunahakikisho ya kwamba mwi wakati turilurishwa kuneno la Mungu,
non pour l'abandonner de nouveau, mais pour y demeurer selon la parole de l'Écriture.
aina njuu tuyache tena, lakini ni njuu tuikalemo kufuatana na andiko Jean 15:7, kama munekala ndani yangu na masauti yangu nikala ndani yenu, muombe kile munapenda na kile munaopenda batemipakyo.
Jean 15, 7, si vous demeurez, ne intéressons à rien d'autre
Sheye kile kikunetu kile tunapenda ni paka kile banandika maandiko takatifu, njo kia bei kwetu.
Écriture. À nous, des choses que nous ne connaissons pas, nous réjouirons de
Kama Mungu anafanya tena bintu bile shatuyue, tutafurahi na roho yote na tutashiriki kuile, tutamusifu, tutashukuru njoo bila nafanya.
exulter et se réjouir. Mais pour ce qui est de la proclamation,
Lakini kwa mambo inaangalia mahubiri, tunaisha kusema hapa sana pasho kuingia mubintu bya bulebule.
sans des nations. Et que Dieu veille
Sasa Mungu emo akeshe pashe bote zaidi zaidi kuma inchi ya mubulaya, juu tushifanye bintu, tushiseme bintu bya bongo, lakini na tushiteke mashikio kubia bongo, juu kama kachikachi ya baba minifu bote ba kweli ashichike ashishikie bintu bile bigubene kuandika noir sur blanc mu Bible, bale baubiri abatahubiri jo vila wapana jo paka vile dunia yote mzima, kama bantu abashikie bya bongo
nous tous, en particulier l'Europe, que nous ne faisons pas de ne pas l'oreille. Parmi tous les écouter des choses les proclamer. Ce serait pareil de l'autre côté. Si les gens n'écoutaient pas les spéculations, ne pourraient pas.
banakatala bya bongo, hakuna tena ula tapata nguvu ya kubihubiri mbele.
On commence à écouter d'abord, car c'est
Kuku bale banapenda pa kushikia juu biko ne intéressé bile biko na mifuko yabo, lakini kwetu shie abina intéressant, abina na mafaa kwetu shie bya mafaa, bile biko na mafaa ni bile Mungu alitulaka mwi wakati
Nous avons étudié l'histoire
tulifunda, tulishikia habari ya Yobo,
restitution pratique.
vile Mungu alimulurishia bioti bile tulipotesha.
Nous avons perdu. Dieu rétablit
Tunamini asema Mungu aikunetulurisha na atafunula mabaraka yake, lakini yote hii itakuya mwongozi na mumipaka ya maandiko,
révélé cela. Rien au-delà de cela.
hakutakuya kya inji ya maandiko. Na mimi napenda nionyeshe hii kwa bale bote banaweza kuwa na nguvu kushikia hii ningo nasema.
Quelqu'un est venu.
Wakati muntu mwarenda kumwona ndugu Branham anasema, shikia, kama mihuri saba bata itafunguka, ni kusema itakuwa ni mambo yasho kuandika mbiblia.
Écrit dans la Bible.
Mnajua kile ndugu Branham alisema, alimuonesha sema ongola kiloko
C'est ce que vous pensez.
njoo ile wewe kuna wazia, alimuonesha wazi wazi yote ile Mungu anafunulaka iko ndani ya neno lake.
Il a dit littéralement Dieu
Njo vile
Et ça aurait été une question si,
iliweza kuya ni ulizo moya kuvuta kusema
par exemple, le septième
kujubiri septième sceau, bantu banaweza kusemakanya vya kuachana, baneriwazia ni nani anaweza kubakontrole juu yote ile ni bongo, yote ile tukunasema inapashi kuya mu maandiko takatifu.
le prétendant, qui peut un
Kukufuashi pashe kushimamia, kukufuashi pashe kutegemea, juu tuvumbule le fuashi tuyue ni nini Mungu alitayarisha juu yetu.
savoir ensuite au cours des dernières années,
Kwetu she hii byote binazambalala hii miaka yote hii Na hii mamusemeo hii
notion En grande partie confondu. Si l'on
inaleta paka muvuruku. Kama unawazia nduku mpendwa ku Jerusalem alikuya hapa, alifanya juma mbili hapa, alinyonyesha nduku Frank kuku ku Jerusalem kuku banduku 22 bote beko nasema bonjo bale bashuda mbili.
de Jérusalem qui était mardi passé, 22 frères à Jérusalem qui Alors je lui ai dit, tous la
Sasa miri mulizi kumbi baribambe bote kukichwa bakombane juu hakuna hata mmoja katikati yabo ekuna basaidia ni nini?
aucun d'entre eux Et qu'est-ce que c'est? Ils y vont tous les deux témoins.
Bote banenda kule na bote banapenda kwa bashuda mbili, kisha beko na kombana, beko nasema ni nani yenjo kuna droit ya kuwa mshuda.
Entre qui a probablement le droit d'être qu'ils aillent tous se baigner, maison, ne fassent pas de mal.
Bende bote bakanawe balurie kuma nyumba yabo bashifanye bubaya.
Encore même aller voir le
Na kulikuwa bawili balienda kumona na president ku Israel, banamwisha sema masie kumunji, alibauliza anafikia wapi, banamujibu asema ekumuenda.
déjà demandé en Inde. Alors il a dit, mon Dieu, j'ai déjà entendu beaucoup Messie.
Sasa alisema Mungu wangu, misha kushikiaka bintu mingi, lakini kushikia sema masia atatokea ku end kwangu hii ni ya sasa.
Les gens croyants sont de tel
Ni nini? Ni basho kuamini bane bapa ima mawazo ya bubumbafu.
ceci.
Na mimi nimeonyesha hii tangia leo bantu bapagano, muntu wote hata ni mjinga wa jate bavuta, lakini bayuda hawezi kubavuta juu banabakia bikira safi.
Les païens insensés les séduire, mais pas vierge pure et leur temps.
Njo vile maandiko yanasema mpaka na pale wakati hapo itafika abata batongoza kwa mshuda hata moyo. Bayuda bekunongolea saa ya bwefiki na aba bashuda bote babongo batajimika na abatafanya kitu.
Toutes ces sortes d'antichristiens. Il y a tellement de choses qui sont simplement faites,
Ni nini? Kuku bintu bya mingi bikunafanika
discréditées de
juu ya kuleta haya
Et nous et c'est
pakia bya kweli na ile kunetuuma bikunetufanya mubaya.
a été révélé dans
Juu tunayua kusema mwi wakati yetu kuku neno ile balitufunulia vile haiyafanikaka.
tout aussi vrai cœur
Sasa tuku honnête na kweli muyetu roho na tuku na kiri kusema kuku ma bintu bile ndugu Branham bingine alisema kama unashikia mahubiri mbili ya kuachana na mambo mbili inasemewa namna ya kuachana, luria neno la Mungu juu upate jibu ya mwisho.
une déclaration de deux choses différentes que nous devons de Dieu. Pas de réponse
Hakuna jibu ya kukufika nje ya maandiko takatifu na kushimamia kularia paka pale 100%.
de la trouver si reposer.
Mite mipa mfano mwe.
Lu le cinquième sceau,
Mwe bote mulisoma muhuri ya tano, na ndugu Branham anasema mu 5e sceau muhuri ya tano kufuatana vile banandika,
dit dans le cinquième sceau, il est écrit que beaucoup sont de la mort dire.
asema ba mingi barikufwa juu ya neno.
Il y a un passage à la fin qui dit qu'il jusqu'à ce que confrère ici au ait trouvé la mort.
Kisha kuku andiko mwako mwisho banasema balaongole mpaka na pale banduku yabo nabo batabaua sawa bao bo juu beneani.
Et nous savons que frère Branham mot pour mot,
Na tunayua sema ndugu Branham alisema tamko wazi wazi kusema ba 144,000 bote batakufwa, na ile ilinibamba, ilikuwa ni shock kufuatana na andiko.
donné un coup. L'autre passage, la Bible me dit, de Sion,
Lakini andiko ingine anasema inaonyesha sema beko pa kilima kia Sayuni na mkondo wa Mungu na nkunji ile kunaimba mumbingu.
et que la chante dans le ciel. Donc l'épouse,
Ni kusema bibi harusi, na hakuna mtu anayua ile mwimbo inji ya bale 144,000 bale balikombolewa pa dunia sawa malimbuko ya nkondo. Na miri beba Biblia na miri tonga magoti, miri sema Mungu wangu, nabii wako alisema aba ba 144,000 batabaua.
Dieu, mais
Sasa asiseme fashi batafufuka. Miri sema hii mambo iko wapi mu maandiko? Inafaa ikwe kwene kuandika fashi mu Biblia.
je ne peux pas simplement
Na pale shikuwezi kubakia sema mimi nikala nyongoleo mpaka na pale ndugu Branham atarudia.
besoin de revenir.
Ndugu Branham ashitaji kuluria. Roho Mtakatifu moya moya ya Mungu ile ilikuwa yulu ya banabii bote iko na shei na leo
Et sera avec nous de la foi à la
na itakuwa na shei mpaka na pale tutatoka muimani. Tunaona bintu bile bilisemewa, tunafurahi na tunashukuru.
réjouissons. Dieu nous le fait.
Ile na baki Mungu ekunetoneshayo hatua kwa hatua.
Il y a un passage de la Bible que je n'ai jamais
Na kuku andiko moya mu Biblia mishi kuiwake fashi ya kuyeka nduku uyo kumwene kuikala kuba kwanza.
assis sur le premier banc ici. Que nous avons parlé d'Apocalypse dans l'assemblée.
Tunayua tulisumbulia yule Apocalypse 20 ikwe mu makutano au katikati yetu, na ulizo ili bakiaka ni paka hii nkunji ya Apocalypse 20 bale baliua juu ya neno la Mungu ni banani.
La question était toujours l'Apocalypse parole de Dieu, etc. Et ensuite, il est dit que les placés.
Na kisha banandika asema bariweka bichi na hukumu baribapa.
Même passage.
Munayua kwamba hii andiko mwemwe iko mu Daniel bansema bariweka bichi na hukumu baribapa, na ile 100% itafika ni ku Israel juu kunyakuliwa na karamu ya Rusi banesha kuiandika mu Apocalypse 19.
Daniel était il leur fut à Israël. Pourrait-il y avoir dans Apocalypse 20 appartenir
Sasa mu Apocalypse 20 bakubaua tena banatokea, batatokea wapi? Ba mukanisa Rusi Kumbi soma tu mzuri mu Apocalypse 20, abaseme mambo ya kunyakuliwa, abaseme mambo ya karamu, abaseme mambo ya kubadilika kwa mili, abaseme mambo ya maparapanda ya Mungu, abaseme mambo ya sauti ya malaika mkubwa au ya bale banafufuka katika Kristo, bale banalala katika Kristo.
Il n'y a pas un mot d'enlèvement, un mot de festin de noces, un mot de changement de de Dieu, voix un mot de Christ. Qu'est-ce qui est écrit? Frère à la vie.
Banasema baliluria kubujima na banatawala na Kristo miaka 1000.
Rien sur le festin de noces.
Abaseme yulu ya enlèvement, abaseme yulu ya karamu. Ni njuu ya nini?
Les brebis d'Israël,
Ni njuu ni malimbuko ya Israeli, bale ba 144,000 bale nabo bane babalula paka mufufuko ya kwanza, juu bale bote balipata bujima mpaka na kumwanza kwa miaka 1000.
avec la première résurrection, à la vie début du royaume millénaire, qu'il s'agisse
Bote bane babalula mu première résurrection, mufufuko ya kwanza, ikwe baku Bayuda au baku mataifa, ni bale batakuyaka kisha ile miaka 1000 njo beko naita sema ufufuko ya pili, na ile hukumu bataita sema hukumu ya mwisho.
qui vient après les 1000 ans, deuxième résurrection. Et c'est ainsi tout simplement
Jukumana kuku mandiko ile atukuchimbe we moya polepole, lakini Roho Mtakatifu anetupayo na tunayua mzuri mzuri ni afuashikani na inambatana na mambo kani, ni kusema bali kani kufuatana na hii mapu ya wokovu.
de manière ou d'une autre, c'est exactement ils appartiennent au contexte dans lequel s'inscrivent
Na pale mambo yote naisha, munaweza kama munesoma mzuri na utashikia mana na musemeo ya muhuri ya tano banaandika hapa waziwazi Apocalypse 20 verset 5.
cinquième vraiment 20 verset. Et vous voyez que cela se passe aussi au début du royaume
Munaona kusema hii mambo inafanika ni mbele ya utawala ya miaka 1000.
du verset 1,
Peut-être Apocalypse 20 verset 1.
un ange
Kisha nikaona malaika anashuka kumbingu na mfungulo ya shimu na muyololo murefu muyake mkono.
le dragon, le serpent,
Aribamba dragon, nyoka wa zamani, ni kusema shetani na diablo.
ses chaînes
Alimufunga ile miololo na alimutupa mushimu juu ya miaka 1000.
l'abîme,
Alimutupa mushimu na alifunga pale pa mulango na alitiwa muhuri pale juu ashitongoze tena mataifa mpaka na pale ile miaka 1000 itenea.
une
Kisha ile inafai bamufungule njoo wakati kiloko.
Si vous voulez aller rapidement avec moi,
Kama mnatuta kwenda na mimi mu Apocalypse 12, biote ni mkifupi tu magharibi.
cet après-midi,
Apocalypse 12, shetani banamutupa pa dunia.
j'étais jeté de la
Kisha mu Apocalypse 20 banamutosha shetani pa dunia, banamutupa mushimu. Eske munashikia ile iko wazi?
Apocalypse chapitre 12,
Sasa mu Apocalypse 12 huyo mtoto mwanaume ananyakuliwa, bukomfi inaanza mumbingu.
dans le ciel, nous devrions lire
Mikael tunaweza kuisoma kwanza kwa verset 7, Apocalypse 12 verset 7.
12, verset 7. Dans le ciel, un combat tient contre
Mumbingu mulilamuka mvita, Michel na bamalaika yake balikumbana na dragon, na dragon na bamalaika yake balikumbana, lakini abakuwine na fashi yabo haikupatikane tena mumbingu.
Ainsi donc, le grand dragon, le serpent,
Na pale huyu dragon mkubwa, nyoka wa zamani anaitwa Diablo na Shetani, ule kunatongoza dunia yote mzima, bali mutupa pa dunia na bamalaika bake bote.
présent, j'entendis dans le ciel
Na milishikia mumbingu sauti ya nguvu kunasema, sasa pa wokovu, nguwezo na utawalo inakuwa ya Mungu wetu na utawalo ya mpakaliwa wake, juu ananguka wa kushitaki banduku yetu, ularanza bashitaki mbele ya Mungu wetu mushiku na mchana.
verset 11.
Verset 11, bo barimuwi kwa ajili ya damu ya kondoo na kwa ajili ya neno la ushuhuda yabo, na bakupende maisha yabo mpaka na kolofu.
Ont vaincu le sang de la aimé leur vie la mort. Verset 12.
Verset 12, mufurahi basi mbingu na mwe bale munekala mumbingu, ole kwa dunia na kubahari, kwa maana shetani animishukia kule na makari ya nguvu, anayo asema wakati yake nabakia mfupi, banamwekea banambaluria.
Dans les terre et à la mer, sachant que son dans ce temps
Na wakati ile ikipan wakati mfupi banasema ni ya mfupi.
mesuré court, vous ayez parfaitement l'enlèvement.
Minapenda muone kisha shiku nyakuliwa, ni kusema wakati kanisa harusi itenda mutukufu, shetani ashtakuya na bakushitaki.
Quand l'église dans la gloire, le diable n'aura plus rien.
Na pale sasa kanisa harusi itakuya ya shokemeo yene kukamilika mbele za uso ya ule alimpenda na alimkombola.
Achevé, c'est alors
Na ni pale sasa mshitaki wa banduku atashuka, atakuwa pa dunia na mbele ya utawala wa miaka 1000.
avant le début du règne de 1000 ans, est saisi,
Sasa batambamba tena, banamufunga, banamutupa mushimu.
jeté. Et alors seulement le règne de 1000
Na pale sasa utawala wa miaka 1000 itaanza. Na banaandika hapa mu Apocalypse 20 verset 4,
Apocalypse, verset 20. Puis je vis des trônes
na miliona bichi bariweka na bakusambisha banekala pale na hukumu baribapayo.
des âmes
Na miliona manafsi ya bale bariwaka kwa ajili ya ushuda ya Yesu na ya neno la Mungu.
décapitées Pourquoi c'est écrit ici âme?
Bana jeni banandika pa nafsi. Kama unaangalia muhuri ya tano utashikia mzuri mzuri msemeo moya moya miliona manafsi, manafsi ya bale abakone bantu, abakone nkunji, abakone nkunji ya bantu mingi sana washinda kubalula bene kuvala byeupe vile ikunafanika mu Apocalypse 7 mule muku nkunji munene ene kuvala byeupe, abakone manafsi ya ile nkunji, banaona nkunji ilikuwa mu Apocalypse 7 ni nkunji baliona, bakone manafsi, lakini hapa banaona manafsi ya bale baliua mu Apocalypse 20, mu Apocalypse 20 mu muhuri ya tano, mu wakati ile baliua bantu banasema mambo ya manafsi, na hapa banasema mambo ya manafsi njoo batongezeka kule juu beko na ushuda Yesu Kristo, juu banamini Masia iliachana na bale balikuwa deja mu 5e sceau, juu bale baliuwaka njoo ya ushuda haikuwa ushuda Yesu, juu mwi miaka 2000 ilipita abakuamini Yesu Kristo, juu Mungu alikuwa shabafunga macho, juu afungule yetu, njuu tuvumbule wokovu iko ndani ya Yesu Kristo.
Des âmes de ceux-là, des âmes de ceux-là. On ne voit personne, on ne voit pas. Vous savez, dans l'Apocalypse, il voit là vêtu de blanc, on ne voit pas les âmes. Bras, Mais ici, on voit 20. Dans le cinquième sceau, sous l'âge des voici encore 20, ajouté. Le cinquième sceau, Dieu leur a fermé reconnaître le salut. Ont été
Na ile michi ya kizalikio baliitukuna, njuu michi ya kigeni baichomeke pafashi yayo.
sera maintenant, il est
Sasa hapa banatonesha mu Apocalypse 20 verset 4 banasema abakuichike na kuabudu picha ya nyama na hesabu ya nyama, sema balirudia kubushima, baseme banafufuka, abaseme mambo kubadilika mili, abaseme balinyakuliwa, abaseme barishiriki kukaramu ya harusi, abaseme barishikia sauti ya malaika mkubwa, vile itafanika wakati Bwana atarudia kwa kubeba baki kunyumba.
Apocalypse 20, il est dit plus loin, il accepté et adoré l'image de la bête et sa marque, et il revint à la vie. Il n'est été enlevé. Pas entendu le retour de chercher les siens à la maison. Viendra pour nous, il viendra avec la voix de l'archange
Lakini pale atakuwa njuu yetu, atakuwa na sauti ya malaika mkubwa na parapanda ya Mungu na bafu katika Kristo watafuka kwanza, kisha shebashima bale tutakuya, tutabadilika na pamoja tutapanda, tutenda kupatana na Bwana muewa.
et les qui seront restés, nous serons changés et ensemble, nous serons ensemble du Seigneur. Pour nous cependant, il n'y a pas seulement la promesse d'être millénaire.
Kwetu shei aina tubule malako ya kutawala miaka mili, lakini kwa Bayuda bo abatenda mkunyakuliwa, nikisema mkaramu watakuyamo.
Les Juifs ne participeront pas à l'enlèvement de noces.
Yesu alisema ba mingi batakuyaka na batengia mwile karamu na Abrahamu, Isaac na Jacob, lakini batoto ya ufalme bo batabakia inchi, batabakia inchi.
Mais les à ce moment-là, et la grande tribulation viendra sur eux.
Na mwile wakati mateso makubwa itabafikia, lakini pale wakati ya mateso itapita,
Cette période de tribulation Dieu ajoutera les 144 000.
Mungu ataongeza bale 144,000 sawa bateule ya Israeli, na pale tutakuwa na bateule ba mataifa na bateule ba Bayuda, na pale tuteneana na utawala wa miaka 1000 inaweza kuanza.
Alors, nous aurons les élus des nations des Juifs sera complet et le royaume millénaire. Ça, c'est la sainte parole
Hii ni neno takatifu ya Mungu.
vue ou dite de manière
Hakuna namna ya kuiona ya kuachana na bitakate kupita hapa.
plus besoin de nous interroger, deviner ces choses.
Hatuhitaji tena kujiuliza au kuwazia tena pa mambo.
Clairement écrites dans la parole de Dieu,
Iko wazi, baniandika wazi wazi muneno la Mungu.
Saint qui doit les rendre
Ni Roho Mtakatifu yo yenyewe njo inapashi kuitakatishia sasa kila mtu,
tout comme des deux, des il n'est pas dit dans Apocalypse 11, et ils ressuscités 3 jours et demi, mais l'esprit de vie
paka vile pa mambo abale ba nabii mbili abaseme mu Apocalypse 11 asema balifufuka kisha ile mashiku tatu na kipande, lakini banaandika banasema roho ya bushima iliingia ndani yabo na barishimama, balirudia tena bajima.
revenu à la vie. Il est écrit ici de cette
Njo paka vile banaandika pa hii mkunji mu Apocalypse 20 sema balirudia kubujima na balitawala sawa bafalme na Kristu miaka 1000.
il revint à la vie et régna comme roi Seigneur, c'est certain.
Hii ni sauti ya Bwana na ni hakika, na tunaona asema babarikiwe na batakatifu bale beku na ushiriki kufufuko ya kwanza, ikwe Bayuda wala bantu mataifa, mukupaka bateule na bateule ba mataifa.
Et nous voyons encore, béni et saint est celui qui a part à la première résurrection. Qu'il s'agisse des Juifs ou des païens, dans les deux cas, il y a des élus. Et les élus des nations, ils maintenant connaissance de la vérité, scellés par le Saint, ils sont maintenant introduits membres corps qui sont soumis à la Laissez-moi vous dire la vérité.
Hapa sasa beku na mini beku na fahamu kweli, banatiwa muhuri ya Roho Mtakatifu. Hapa sasa beku ningia sawa biungo mumwili ya Yesu Kristo, beku na ti kichwa. Munyache nimionyeshe kweli munyumba ya Mungu, mukanisa ya Mungu mzima, hakuna kufanya mo kile unapenda au kusema kile unapenda.
Dans la maison de Dieu, dans l'église du Dieu, chacun ne peut pas faire et dire ce qu'il veut. Et dire.
Umu ni Mungu yeye mwenyewe je kunasema na kunafanya bila napenda, na ile shebote tunapashi kuifunda na kuielewa.
Dieu seul doit faire et dire ce qu'il veut. Tout comprendre et l'apprendre.
Mimi mwenyewe miliweza kufunda bintu mingi mu miaka inapita, na miliweza kuona munamuna kani Bwana eko naleta ufunuo wa neno lake
Apprendre beaucoup pu voir la révélation, le
Kwa Roho Mtakatifu. Na munayua wakati batumishi bakweli ba Mungu sawa Paulo alianza kuandika, anasema kwa mfano, mimi mtumishi wa Yesu Kristo na Timote tunamitumia mayambo.
De vrais serviteurs écrivaient. Et voyons, moi,
Alianza kusema mimi mtumishi wa Yesu Kristo au mie mtume wa Yesu Kristo.
apôtre de Jésus-Christ, il s'est tout de suite placé dans le ministère.
Alianza kujishonta mtumishi ile Mungu alimupa.
Lorsque nous lisons le dernier chapitre de l'Écriture,
Wakati tukunasoma kipande kya mwisho kya Biblia mu Apocalypse 22
Apocalypse 22, au 6e verset,
mu verset ya 6, banaandika Apocalypse 22:6.
puis il me dit ces paroles,
Kisha alinionyesha hii masauti ni ya kweli na hakika, na Bwana wa maroho ya banabii alituma malaika wake juu aoneshe batumishi yake mambo ile itafika hapa sasa.
le Dieu des esprits, voyez connaître à ses serviteurs les choses qui doivent
Hapana kwa bahubiri yake, lakini kwa batumishi yake.
prédicateurs, évangélistes,
Bantu bote banaweza kuwa bahubiri, bantu bote wanaweza kuwa baevangelist. Leo bantu bote beko paka naandika kila muntu kumpemeni ya njina yake evangelist, mubiri, matitre macheo ya kuachana chana, na ile hakuna namna kubashimamisha na matitre inapita kipimo, na kwabo banaona sema ni mzuri sana.
l'économie et générale, il y a des titres. Et je connais quelqu'un
Mimi nayo mtu mwa Angleterre alikaburia mtu mwingine anasema na wewe unakuya docteur juu banamupa makuta, na anasema na wewe leo uko docteur fulani. Leo unaweza kubeba kupata matitre macheo vile unapenda, lakini yote ile haikonte.
il est
Banaandika hapa, banasema Bwana alituma malaika wake aoneshe watumishi yake mambo itafika hapa sasa. Na kama hakuna mtu anaweza kunyona mubaya, bandugu na badada, mishi seme asema sawa ni mambo yangu, lakini inafai niseme mambo ya kwanza ile Bwana alisema, alionyesha sema mtumishi wangu, wakati yako joy muji inafika kumwisho.
dans une chose personnelle. Première vous êtes dit la suivante est arrivée ici,
Na hapa hii mambo ya pili ilifika, mtumishi wangu, wakati itafika pale batakushikia. Hii ni kweli hapa na kweli mumbingu.
pas demandé.
Juu ya nini? Ni Mungu juu alisema, aina mimi niliomba na mishikuyu wake asema bitafika, na mishikuyu asema bitafanika vile. Lakini wakati andiko inasema ataonesha batumishi yake mambo ile itafika.
Tu
Andiko iko na waza kile inasema, na kama munangalia hii msemeo mwagano la kale inaambatana na banabii mkila wakati.
cherches ce mot dans il est toujours avec les Abraham.
Ikuye wakati Mungu alimsumulisha Abraham, alimwonyesha sema huku mtumishi wangu ilikuwa nabii, mimi shina nabii,
Ne vous méprenez pas.
mushinishikie mubaya. Lakini kama nyene kuandika asema ile Bwana Mungu anaonesha batumishi yake banabii niene kuambatana na ufunulo ya unabii juu baweke mtumishi ya Mungu yemwe.
De la révélation
Evangelist ni muntu ule Mungu anaweka iko natangaza injili, lakini ashifunule shauri ya Mungu ya wokovu.
pour le salut.
Na pale njo pe kuachanishwa.
Nous avons
Hapa hatuna bule na wakati bule ya utumishi ya evangelist, lakini ni wakati ya utumishi ya unabii, na ina na mafaa kusema mimi niku mhubiri fulani fulani au evangelist fulani fulani, lakini ile Mungu alifunula njoo ile tunapashi kutangaza mwile wakati, njoo tunapashi kutangaza mwile wakati. Mishi wezi mikujitwika titre ya evangelist maisha yangu yote mishi andika kasema evangelist, mishi njoo ya nini?
été suggéré.
Banikalaka beko neni onyesha beko neni payo beko onyesha sema wewe uko evangelist, wewe uko evangelist.
Quand quelques personnes se convertissent, jamais fait
Wakati bantu barianza kuamini mi mishe ifanyaka hata siku moja sema niko evangelist, shi asemaka niko evangelist hata siku moja.
contexte, mais j'avais une chose.
Lakini nilikuwa na kintu moja, milipenda niiwe mapenzi ya Mungu, niwe neno lake, juu nifundishe taifa yake kufuatana na neno lake takatifu, juu bashikwende bashipotee mwi wakati bayuwe ni mambo gani kunafanyika.
De connaître la volonté Ils habitent outre-mer et
Beku mafasha kwa chana chana mainchi ya kigeni,
Dieu a fait là-bas et
Mungu aikunafanya mambo kule na
Dieu a fait après le départ de Frère Branham.
abayuwe ni nini Mungu alifanya kisha kutoka kwa ndugu Branham. Lakini wakati tulikuwa msafari, tulikuwa na wakati ya kusoma yote ile ndugu Branham alisema, na kulikuya declaration mwa balinipa na mimi una ya mafaa,
Importante que je voudrais la lire ici.
mimi napenda kuisoma pa leo.
Une déclaration faite dans le sermon.
Ni iko mahubiri mu mahubiri ya ku Phoenix kwa Arizona ya mule 15 janvier 1963, banasema hapa mwi mahubiri. Munaona, munamini asema Yesu Kristo yuko sawasawa jana leo na hata milele,
Croyez que Jésus-Christ est le Et je suis ici pour faire ses œuvres.
na niko hapa ni njuu nionyeshe makazi yake na manjia yake.
J'ai été très réticent à ce sujet
Milianza kushitashita sana pa imambo hii miaka 15 au 16 ya kumkongo.
dernière. J'ai été très réticent
Ndianza kushita shita sana pa mambo, ndikatala kuisema pa mambo miaka 15 au 16 wakati ndikuya mu mainchi ja kwenda kuhubiri, lakini kunapita sasa samoe kunakuya.
Il y a une heure qui vient quand quelque chose.
Kuko samoe iko nakuya ili kutakuwa mambo mnene itafanika na inakuwa karibu na kufanika. Na naendelesha.
Le message ira à une autre nation.
Hii ujumbe itenda kutaifa ingine.
Une autre nation.
Itenda mutaifa ingine.
Le message ira
Hii ujumbe itenda taifa ingine kwa bantu bengine.
à un autre peuple. Et frère Branham dit que
Na ndugu Branham alisema mwi miaka 15 au 16 milianza kukatala kusema hii.
ce qu'il dit ensuite.
Museme ile mushike tena nasema kisha.
Mais alors que nous sommes en présence
Sasa sa vile tuko mbele ya mutakatifu,
je crois que l'Église
mimi naamini ya kwamba kanisa ya Mwamerika bakutoka bote bananea bakutoka.
Vous savez ce que cela signifie?
Munayua maana ya ile?
Cela ne signifie rien de
Ile maana yayo ni kusema Mungu anafunga mlango.
le cercle. Au temps de la Réformation, depuis des années,
Wakati ya Reformation tulisemaka kunapita miaka, neno la bei la Mungu
précieuse parole de Dieu n'envole sur ce continent.
Izambalala mui mukini muma mambo ya nguvu, kisha wakati munene ya giza.
À travers l'Atlantique a fait le tour jusqu'à
Itambuka Atlantique inenda na ku côte ouest, ile neno moya moya njo paka vile hii neno paka vile baliifunula kule inarudia kule ilianzia, kule ilianziaka.
est revenu point de départ a commencé. Ce n'est pas une prétention.
Aina kuliwazia kusema hapa leo, kusema mu avril 1966 wakati tulikuwa kule, hakuna mtu atamwe aliyuwaka ni mambo kani tuliweza kufanya.
Mais Dieu nous avait
Lakini Mungu alitangulika kutonesha banduku na badada bale balikuwaka nasi tangia 1960 banayua paifwashi namuna kani Mungu alitangulika kusema kwa ufunulo, kwa unabii ilisemewaka umu mambo kani ilipashi kufika
Et c'est arrivé.
Na ilifika.
Si je revendique aujourd'hui
Kama leo niko nasema paifwashi ya kwamba Mungu anifanye konema neno la kweli la Mungu bila matafsiri, bila kuongeza hapo, bila kuongeza mo bya bongo, ilitokea ni paifwashi juu izambalale sasa dunia mzima.
parole de Dieu, les choses sont sorties de
Kuku bintu mingi bilitoka mafashi ya kuachana achana, lakini bilishindikishwa na nini? Njo ulizo mishina hapa leo njo kukumu. Kazi yangu ni keshe kushikui kintu hata kimwa baongeze kui neno la Mungu, kushikuye kya kupunguza kui neno. Minapenda nikuwe na mwe bote mbele za Mungu ile shiku.
Je suis reconnaissant
Ndani yangu ni kureconnaissant kwa upana roho yangu juu ya neema na hii bati ya kuzambarisha hii neno la bei hii Mungu alifunula kuna mpaka mulimwengu yote mzima.
les prières qui m'accompagnent
Na niko na shukuru njuu ya maombi yote ile munikala mune nyombea juu ya banduku na badada bale beko nikumbuka maombi. Niko reconnaissant njuu ya ile Mungu alipende mie kuyua batumishi yake bayue kile kunafanya juu Mungu alileta utumishi ya unabii, batumishi yake barishikia na balielewa kile alianza kusema juu baubiri ile neno moya moya ili banabii baliletaka.
Dieu a donné Et je suis convaincu
Na hakikishwa banduku na badada kusema hapa katikati yetu ikwe ni nduku kani ule kuna shimama njoo kutangaza neno la Bwana aifanye, anapashi kuifanya na aifanye mumipaka ile Mungu anesha kutuwekea, ni kusema mumipaka ya neno lake.
ici au milieu de nous,
Kushikue mtu alete bintu bya bongo
qui peuvent paraître
bile binaweza kuonekana bizuri mwile wakati, lakini she tukunaleta bya milele bile bikuna dumu mu wakati na umilele, na tuku na reconnaissant, tunashukuru njua ile. Mimi najua kwamba bantu beko hapa
ils ne le veulent pas.
abaipende bekune tutwika bima bintu ikwe kwa mamikanda au kusema bekunasema she tuku na she association sawa zebu juu balabishie tu Hii utumo Mungu alitukaburia kwa neema.
Ils imputent des choses de tout cela.
Mshifazaike, Mungu asitechika bintu yake bipomoke. Musingi yake ni asho kutenka na bya bongo byote bile biko naweka bitapomoka, na bale bote batatumika kuile kazi batajiumiza na batangaika bo benyewe. Juu Bwana yemowe atakesha juu sauti yake, Mungu mwenyewe atakesha juu sauti yake bendele paka na kuitangaza. Hatuna na huzuni hata moyo na atushikie buchungu hata moyo yetu roho ile kune tuteswa ni wakati bantu banaanza kuhangaika sasa na ile juba ni batwika bya bongo kusema oh Frère Frank ashisemi mzuri mzuri vile ndugu Branham alisema. Njo vile bote njo vile beko nalanda banduku na badada. Mi shitaongeza tena pa ile mambo, pengine bale bantu beko na raison, lakini kama ta beko na raison baripashi kwa kunyona na kunyonesha ni wapi pale mishiseme mambo ili kusawa.
Même s'ils avaient raison, venir me voir et me démontrer
Eske jo vile wapana kumbi rifai bakuye banyonesha sentuku Frank hapa na pale na pale kuku bintu ya biendeke na mine kala nune remarke mara mingi na mubarua ya mwisho bantu beku nasema mamambo beku ne bisema tu ni njuu abashikie pengine anglais abo mzuri abayu anglais na abaelewe maana ya ile bintu balisema.
leur anglais,
Hapa ni kulurisha maana ya mambo vile ilikuwa kumwanzo ile kumama mahubiri ya mwanglais njo hali yetu tangia mwanzo, na aina kusema tulipiana nkosa tukunaisema na roho wazi.
et nous avons conscience devant Dieu.
Kama mishi tafsiri mzuri ni kusema ni Mungu juu kuna kotola aina mi njoo alinit juu anayua mzuri mzuri namna kani mimi tatafsiri. Na mimi nilisema kama unawazia sema Mungu nao alikuita wewe kumbi fanya ile kazi tafsiri kuanzia hapo sasa. Alisema hapana, mimi sitaweza. Na mimi alisema mimi sitaweza kufanya kupita wewe vile unafanya. Msamiri si kumbi unatafuta mimi nifanye nini?
Des bavards, des imposteurs.
Kumbi ni bya kusema bule, bya kusema kanya bule, mpaka vile Paul alisema katikati ya baminifu na Bayuda na bapagano beko na wayawaya bakuleta makelele ole ya kwenda kutumika, beko natafuta paka makuta na wakati ya bantu kumwisho manesha sema Mungu amibariki me bantu bapate baraka. Kisha ile mama mahubiri ya bantu bapate baraka. Ni nini mimi nataka kusema? Wakati inafika mule tunapashi kuwa bintu biko ne benea na tukue wazi. Na kama mtu anawazia sema ni mtumishi wa Mungu, inafai Mungu amhakikishe mkanisa. Paulo na Silas Mungu jua alibaitaka tangia miaka, lakini kwa Antioch balianza kutumika kanisa, balianza kutumika mkanisa na roho ya Mungu ilihakikisha sasa mwile kanisa njo kuhakikishwa mkanisa. Sema munyeke kumpembeni Paul na Barnabas, njo kazi ile milibaiti ilikuwa ni nini? Ni hakikisho mkanisa kusema aba ni Mungu jo aliita, Mungu jo anibatuma. Leo bantu wote wanasema oh, Mungu aliniita. Ule mtu Kanada alikuwa nakiri, alienda kumuona nduku na anasema unasema masema Mungu alikuita.
Tu as parlé de lieu. Quand a-t-il
Mungu alikuita sakani wakati kani ilifanyikaka ji? Bwana alikuoneshaka nini?
Quel est l'appel et l'envoi que tu as?
Mungu alikuonesha sasa utaanza kufanya nini? Alikuitaka je?
Il faut que vous voyez ça.
Se alise ono inafai uone ile mambo mishiwe, inafai wewe uione mimi shiwe.
Oui, on peut voir beaucoup de voir à travers.
Unaweza kuona bia mingi, pengine unaona na mbaya na unafafanusha mbaya, unaona pengine mbaya katikati ya bintu mingi mule.
Le temps est venu.
Sasa time, wakati inafika inafai tuone nzuri. Mimi nawazia Mungu atasambishaka bale bote wanaleta fujo mkanisa. Kulikuya profesi mwe ilifanyika katikati yetu, nasema Mungu atasambishaka bale bote balitoka, bale bote banatoka tena banaleta fujo, banaleta ole, banafanya mamambo yote juu baonekane. Biblia inasema kila mtu alikatale, alitwike msalaba yake na anifuate. Aina hauhitaji tena ukatale mwingine, ulikatale we moya. Mungu mwenyewe atafanya paski tena hakuna namna nyingine kumfuata Bwana. Hawezi kwanza kupikana makofi huku ngambo, kushutulana mangambo yote juu weye uonekane. Ile mambo haiwezekani. Kwa kintu kimwa bule kina inafai kufanya ni kufuatana na mwito na utumu, ni kutangaza neno la Bwana mpaka vile banesha kuandika. Mimi natafuta batoto ya Mungu bote balurie kusawa na bayui ni nini tunampashi Mungu mwi wakati tukatale mazungumzo yote madisulu yote ya show mafa, tuingie mu maombi na tuseme Bwana, saa inenda kurudia kwako kuna karibia, utufanye neema tuishi mbele za uso yako munamuna, tukue tayari pale utarudia, juu inaweza kufika mwakati yoyote. Tunahitaji kintu moya, tunapashi kuungana nguvu kabisa na bene kuambatana na maroho ene kuungana na kuongoza kazi ya Mungu kupita mawakati yote, njuu tuende na mipaka ya dunia.
Nous tenir. Nous avons
Mbele ashikwenda tulipokea mkanda moya kusema mama ubiri banaanza kuitafsiri mkishinwa.
Nous
Kama muliweza kuyua hii mama ubiri beko ni tafsiri mu malugha ngapi
Elles ont déjà été une bénédiction.
na ni kwa bangapi inisha kwa baraka mudunia mzima. Niko ni milumba leo mbele za Mungu na mbele za bantu aba bakusema bya mingi beko na wayawaya mkini mzima, banafanya nini njoo kuleta fujo, banafanya nini mudunia mzima na juu ya kufunula na kuzambarisha neno hii Mungu alitupa, hii utumishi yene kunga kwa bari ya wokovu ile Mungu alileta.
Répandre ministère lié
Haina hapa sawa inafuchamia hapa inafuchamia kule, ni njia ya dunia yote mzima na utumishi yote ile Mungu alileta iko na kazi mu dunia mzima, na Mungu alifanya munamuna yifike na mipaka ya dunia.
mondial
Na mimi nadhani sema mishiseme byangu hapana, lakini Mungu alifungula milango, alipasula manjia.
a parlé à titre mais Dieu
Ni ye moya njo ule tuko na picha aksanti, njo ule tuko na budu.
que nous remercions
Milipenda niiseme kuku bintu bibaya bikunotongolea kwa bantu bale bekuna roho ya majimu bekuna tutembelele na chini ya kifuniko kusema mimi naamini ujumbe wa wakati ya mwisho.
dit des choses à nous tous.
Branham alikuwa ni prophet pale, njo mule bantu wote wanaenda kufuchamia, njo kwa kulivumburishia, njo kule bantu wote wanaenda kufuchamia, njo bengirie balabishi banduku yangu bantu bale bote beko nasema aina kusema beku kulambatana na bile bintu, ni kusema beku mwi mambo beku ba mingi sana.
Avec nombreux, trop nombreux.
Kumwanzo tunaanza kupokelea bantu bakuachana achana, tunaanza kuleta madress bule, ilizala nini, ilileta nini?
Encore une lettre
Kuku mkanda mwene tutokea kunori Alman, kuku nduku mwari anza kuya hapa sana. Dada mwari andika anasema mina tumainia ndani ya Mungu akisema mitasabu ile maonjo yote milifanya, lakini hii mambo alisema naomba Mungu anijimishe hii mambo njoo nishanze kuwaza pa hii mambo tena.
mais je prie afin que je ne
Bantu banashimamisha kutumika njoo banze kusafiri. Kuku mwingine alinita anasema mimi nenda nikaoneshe la polisi juu bantu balitoka banaama tu banaenda tu, kunapita miezi mbili abashituke tena kintu.
plus de rien.
Ni mambo kani bado unatafuta kuingia mambo yote hapa?
Bien, se mêler de tout.
Hapana, mambo ya mchanga, bintu biko waziwazi. Na kama kuku mtu anelo nasema
Je me sens tout à fait bien
niko nishikia mbaya, mishishike mbaya, niko nishikia bien sana, kisha kusema mambo yote haina tena pazamiri yangu juu bujito yangu mbele ya Mungu hakuna ula tenivulayo.
sur ma conscience.
Na kama mishiseme waziwazi kuku bengine abateshikia, jo pale mimi naisema kwa kila mtu na kila mtu anayua sasa pa sasa atashimamia panini.
Ne le comprendront pas. Et Dieu nous continuons
Kwa msaada ya Mungu tutendela kutafsiri na tutafanya ile tunaweza kufanya njo kuzambarisha neno la bei ya Mungu na ile chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu.
ce que nous
Tukuna furaha vile Mungu akunetusaidia mpaka na leo, na tukuna furaha tena na tukuna shukuru vile atendela na kutusaidia. Niko nimeonyesha tena kintu moja mpaka sasa kila wakati kama tunafia kuangalia ku Jeffersonville, shiseme hii hapa sasa sawa ni mambo mbaya au juu yabo au juu yetu.
regardez vers
Mu wakati ya Musa,
exercer son ministère.
wakati anaanza kufanya utumishi yake, kulikuya mambo moya ilianza kufanika mkampi ya Israeli kwa bale balikuwa naye karibu na banduku ya Musa na kwa Aaron alifanya na kang'ombe kazabu mwakati mfupi, na anasema ni Mungu wetu yenjo atenda kumbele yetu, ni yenjo alitutosha mu Misri.
Depuis à cette chose,
Miliweza kushutula kile kitu. Ilikuwa ni nini? Ni muntu wa ile namna.
nous disons Aaron n'a
Na tunasema Aaron ashikuye na kichwa sawa. Ni bangapi leo be unafanya ile mambo moya moya? Na kwangu mimi hakuna kia sasa. Kule Mungu alishuka na guso ya moto, kule Mungu alijifunula, kule Mungu alifanya bintu vikubwa mwiki kizazi, njo kule kwenyewe inafai kusopa.
dans cette génération
Na mimi nimeonyesha hapa, mimi nimeonyesha sema hii fashi tunapatikana leo njo fashi inafai tusope kupita mafashi yote mdunia.
révèle
Fashi ile Mungu akunejifunula njo pale shetani eko natafuta kualabisha. Msome Job 1 verset 8, Job 2 verset 1. Wakati batoto ya Mungu balikusanika, shetani alikuwa katikati yabo, na Bwana alimuuliza unatokea wapi? Na alisema mimi natokea kwa yawaya mudunia
j'ai fomenté le mal que le Seigneur
na mimi nafanya bibaya. Na Bwana anamwonyesha sema mimi naona mzuri, anamwonyesha sema kwa Yobo hakufanya kitu. Kule batoto ya Mungu bana kusanyika, kule Mungu anajifunula pale peku bya Mungu, shetani atakuya na atatafuta aweke po bibaya na fujo.
Nous en avons fait l'expérience.
Tulionja ile mambo mwi nyumba hii paifwashi. Bantu beko nakuya aina njoo kushikia sauti ya Mungu, beko nakuya ni njuu ya kubeba maadresi juu bende bazambarishe, bende bakaseme bibaya. Ku bantu beko nakuya hapa juu babebe maadresi, beko nakuya hapa beko nasema oh ndugu, ndugu, oh ndugu mpendwa, oh ndugu Borg, oh ekuwa bien,
Peux-tu me donner ton adresse?
est-ce que unaweza kunipa kwa adresi yako? Oh, tutakuwa siku moja kutembelelea yako, tutakuwa siku moja kumitembelelea. Haina pa kutembelelea na kuingia, lakini kisha utashikia mkanda mwe nafika. Ndugu Frank, tulikuwa ku Krefeld, tuliwasia sema ni fasha baminifu beko roho moya na nafsi moya. Sasa angalia kuku ndugu moya ye huyu tulimupa adresi ya kule atukuyue. Sasa hapa tunahuzunika sana. Tulifanya nini? Bantu bote abakuya hapa njoo kubarikiwa, bote bale beko nakuya abakuya hapa juu bachunge umoja wa kiroho musalama, kuku bale beko na mania yabo. Sasa Mungu atebatosha peupe.
Voulu le dire.
Hii shikupende kuisema, lakini sasa vile mimi nasema kushikwe mtu hata moya akwale, shikuwaze bibaya hapana. Nilipenda kumikalamusha tu. Ile kuna konte hapa ni kila mtu, vile kila mtu ekujembele ya Mungu. Mambo haina ba mingi vile banakuya, lakini kila mtu palwaki ndani yake kuje mbele ya Mungu. Hakuna mtu hata moya anaweza kufuchama, byote bikuwazi hapa. Kila mtu ekunakuya hapa palwake mbele ya Mungu mzima, na atasambaka. Wakati tuko pamoja, tukuna mashukuru na tunayosema Mungu kumwisho atamaliza kazi yake mshiko ya utukufu ya gloria ya Yesu Kristo.
Chers frères et sœurs,
Ndugu mpendwa na dada mpendwa, kama unaweza kuamini ile tulisema, kama unaweza kuiamini, uiamini.
bénira, je n'ai intérêt
Mungu atatubariki. Shina na intérêt ingine, shina na kifukuzio yangu cha kimuntu, shina na kintu. Kama Mungu anapenda kutumia mwingine, atumie mwingine, mimi tabaki tekala kumkongo wa ule mtu. Sasa wakati wote Mungu atanipa nguvu ya kuhubiri neno, mitaihubiri na nguvu yangu yote, ikumu yangu roho na imani yote ya kwamba byote bitapita na matafsiri yote itapita, lakini sauti ya Mungu yo itadumu milele.
pleine conviction
Tunayua ya kwamba ndugu Branham aliona tente na mambo ile itafanika mu tente mule na mautunzo ya nguvu. Mtu alikuwa na mkono moya, anakuwa na yote inaota, anakuwa na mbili. Ule alikuwa na mkulu moya, mikulu yote inaota. Kulikuwa mamiujiza, maumbile, bintu vya uwezo na bantu ba ile ba beko na tente, beko na avion, balitayarisha byote, banawazia sema ndugu Branham ataluriaka njo atumike mwile fashi. Tunayua sema bintu bile binaonekanaka pa dunia binekalaka na maana ya kiroho. Eske njo vile ni mambo kanilifanikaka kwa Pierre munyumba ya Corneille.
S'y rendre une fois
Wakati ilifai ende, aliona makila inashuka tokea mbingu na mulikuya bya nyamba bakwachana chana bakukalaba na bakutambala, na alisema Mungu wangu shia kuliaka na mishi yaonaka bintu bya hivi. Ilikuwa ni nini? Alisema ni bintu bya buchafu, na Bwana alimwisha sema ushiite bya buchafu vile mimi nasafisha.
vision
Kwa hii vision hii namuna ya banyama bakutambala, Mungu wa mumbingu alianza kumuonesha mtumishi wake na mtume kusema hapa sasa angalie bantu wa mataifa, hapana sema ni babuchafu, lakini sawa bantu bale beko safi juu na bo bani beku mukombozi, ukombozi ni abo. Kama alisema oh, mimi napata onyo banyama bakwa chana chana na bunyambu nini bamba.
j'avais une vision de
Eske njo mwe bote mko hapa leo? Ni nini ilipashi kufika? Ni nini ilipashi kufanyika? Kama Pierre alikuwa na ile onyo ya Mungu, na onyo ya Mungu ile alipata tokea kwa Mungu, na aliingia mu nyumba ya Corneille, anasema munirehemu banduku, mishipende kumiumiza kumikwarisha.
une vision de Dieu.
Eske wenjo ule nyoka wa kutambala wenjo uko hapa?
Puis la vision,
Yalielewa ile mana ya ile onyo mkiroho, alipata ufunulo kwa Roho Mtakatifu, na alisema mimi nimejionyesha, Mungu animifungulia mulango ya imani.
il n'a absolument rien mentionné de la
Ashikuseme mambo ya ile onyo, alisema ile balimufunulia kwa Mungu kupitia ile onyo, njo paka ile na shetu tunahitaji mpaka na leo.
avait été
Na kama amushiriki, mimi napenda nimeoneshe mwenja ine mu 62 wakati Bwana alionyesha akasema nichunge chakula na tupange vyakula mzuri. Munayua kile balisemaka cha kwanza kubyakulia
des pommes de terre.
ilikuwa ni mapomme de terre.
Des pommes de terre.
Pake ma pomme de terre.
J'entends encore aujourd'hui dans mes oreilles.
Njo ile niko nashikiana leo mapatata, bunga, mafuta
Tous les
na ibi byote banakuriaka ibi.
que j'ai
Eske mirizimuisha mirizi kwa na aya kwezi kuisema bantu yangu banayua miri boneshayo munayua tulichunga mapatata.
Je l'ai dit. Pour moi, les pommes de terre sont des pommes de terre.
Miri wasema patate ni patate ou bien wewe wase ni nini kwako?
En Hollande, ça a un autre.
Pengine mu Holland iko na njina ingine ya mapatata.
Quand je suis arrivé,
Sasa pale milienda kwa ndugu Branham, shikuseme hata moyo kitu kimoya yari nyonyesha sema njala ile Mungu atatuma ni njala haina njala ya pa dunia hii ya byakuri ya bya pa dunia bile mnaweza kuchunga, haina byakuri ya bya pa dunia.
besoin de dire un seul
Mungu atatuma ni njala ya neno, na chakula mnapashi kuchunga ni neno yenye kufunuliwa kwa Mungu njoo hii wakati.
Mon Dieu,
Oh Mungu wangu unisaidie. Kumbi mimi nielewa nini? Kama Mungu aliita patati, mimi naona ni patati.
Mais il n'a pas voulu dire,
Kumbi Mungu ashikupende kusema patati, ashikuanza kusema bunga, alianza kutafuta kusema ni bintu bya bujima njuu uishi hapa pa dunia.
il n'a pas voulu dire farine.
Sasa maana ya bana ya mkiro njo mambo iko nafika na ile tente. Mi mishi na autorité, lakini mi nayo pale ndikuwa Mwafrika wakati miliona bibi harusi wa Europe ya West na ndugu wa kwanza alikuwa na 52 ans, ndimupokelea na ndikuwa na furaha na unaweza kuona sawa ye njo alianza kuongoza
C'est l'épouse des
na sauti kule kumimbari isema njo bibi harusi wa ku Europe ya ku Est, na baliingia mwile nyumba na bengine deja balikuwa basha kuingia basha kuikala na bote balikala. Tunayua nini? Sheye atuzambarishe bintu, tukuna furahi ndani ya Mungu wetu, njo ufunula neno lake na kutaka kwake. Ye atamaliza mutukufu bintu byote, njo ile shiku ya kuloria kwake. Atutemikawisha hapa,
ensemble le repas du Seigneur.
Tukulie pamoja meza ya Bwana. Na leo niko na hitaji, eske munawezi kuniremu njuu ile leo, muniremu hata mara saba.
Voulez bien me pardonner ce
Bwana balimulizaka kwa Pierre, mara ngapi mimi nawezi kurumia ndugu yangu? Sema mara saba inenea pashiku juu
Cette raison d'être pardonné ici derrière moi déjà aujourd'hui, n'est-ce pas? Pardonnez-moi.
Muniremu mara saba fois sept. Lakini mimi natafuta kusema leo
De pensée secondaire qui n'a rien de
muntu wote ule ana na mawazo, ana mawazo mubaya, ana mroho yake na bintu bibaya, ekukunga kwetu mumoja ya kiroho na eku mumoja nasi anapashi kuria kuimeza. Njo mimi nimeonyesha kintu moyo Mungu eko naona biote na shetani ye kunongolea wakati njuu ngie ndani ya bantu juu ya meza ya Bwana. Mishipende juu ya meza ya Bwana, mishipende kufanya michezo hata moyo ule ashikufanye ashikuingie mwi mambo anayua sema yafika hapo ni mzuri, ache ashikurie ashibambe. Hii chakula haina michezo, kila mtu anapashi kuria, lakini paka vile andiko inasema, paka vile tuku bamemba kumwili moya jo paka vile mukate tuku na ikate mbya mingi juu she tuku biungo ba mingi mu mwili moya, tunafanya mwili moya wote kumundani ya Bwana. Ni kusema ni mwenye kunga nasi na muneno, hapana mwenye kunga kumatafsiri au mbya bongo, lakini kukile Mungu alituachia muneno lake, ule akaribie kui chakula tukuna kuria meza ya Bwana pamoja nasi, mpaka vile andiko inasema kila mtu ajipime yeye moya na akurie kumukate na kunywe kuchikombe. Bitasoma mwi andiko iko mu 1 Corinthiens 10, kisha na andiko ingine mu 1 Corinthiens 11. Banasema hapa mu 1 Corinthiens 10 ku verset yake 16, 1 Corinthiens 1 Corinthiens 10 verset 16, kikombe kya baraka hiki tuko na bariki haina ushiriki ku damu ya Kristu?
1 Corinthiens 10, verset 16.
Mukate ile tuko na vunja haina ushiriki ku mwili ya Kristu? Juu mukate ni moya, hata vile she tuko ba mingi, She bote tunafanya mwili moya, juu she bote tukunakuria ile mukate moya.
Nous ne formons qu'un seul corps. Avons-nous compris ce passage?
Eske she bote tunashikia iandiko? Ni ushiriki Kumwili ya Kristo, ni ushiriki ku damu ya Kristo, ushiriki ku mwili ya Kristo, ushiriki ya roho ya Mungu, Ushiriki kwa undani, ushiriki kwa shobu janja, ushiriki kwa roho ile tukunayo hapa paifwashi.
Le sang de Christ.
Haina ushiriki ya kimwili, ushiriki ya kufamiana tu ya kimuntu juu tuanze kutembeleana. Ni ushiriki ya roho mu mambo ya kiroho. Na shebote sawa bamemba tuku mwili ya Bwana mwi wakati ya mwisho, na mwi mwili muku mazawadi na mautumishi na makazi. Na kwa hii yote hii tukunatii Mungu. Hakuna tena ule kunafanya bila anapenda. Shebote tukunafuata sasa uongozi ya Roho Mtakatifu. Kristo njo kichwa na she tuku biungo.
Ensemble, nous formons
Pamoja tunafanya mwili moya ndani ya Bwana.
On relit le verset 16.
Ku verset 16, kikombe kya baraka kile tukuna bariki shini ushiriki ku damu ya Kristo. Mukate tukuna vunji shini ushiriki ku mwili ya Kristo. Ku verset 17, njuu mukate ni moya tu, na hata vile tukuba mingi shi tunafanya ni mwili moya, kwa maana tukuna kabulana shebote ile mukate moya.
C'est ce que Paul a
Njo ile Paulo alisema pa mambo ya chakula, na mu chapitre 11 tunasoma ku verset 23.
Chapitre 11, car pour ma part, je l'ai reçu du Seigneur,
Milipokea kwa Bwana ile milimionyesha.
transmis Seigneur Jésus
Bwana Yesu bushiku mule balimutoa alibeba mkate, na kisha ye kuibariki aliivunja na alisema, hii ni mwili yangu inavunjika njuu yenu,
prit du pain. 24, et après avoir pour vous, faites ceci.
mufanye hivi kwa kunikumbuka mimi.
De même, après avoir
Njo paka vile kisha ye kunywa kikombe alisema, hii kikombe ni agano jipya mudamu yangu, mufanye hivi kwa kunikumbuka. Kila wakati Mungu nakulia hii mukate na Mungu nakunya kui kikombe, Mungu natangaza lufu lwa Bwana mpaka na kurudia kwake. Verset 27, ule atakulia kumukate na kunywa kikombe pasho kustahili atatendea zambi mwili na damu ya Bwana. Kila mtu basi ajipime ye moya na akule kumukate na akunywe kukikombe, kwa maana ule anakulia na kunwa pasho kufafanusha mwili wa Bwana anakulia na anakuna hukumu yake ye moya.
celui qui mange Jusqu'ici,
Kufikia hapa na hii neno takatifu ya bei ya Mungu, tufafanushe mwili ya Bwana.
discernons le corps du Seigneur. Le corps du Seigneur est son
Mwili wa Bwana ni kanisa yake
en est la soumis à lui,
na ye njo kichwa. Mutiye bujima yake buku ndani yako, roho yake kuna kuongoza, unafanya mapenzi yake, unatembea manjia yake, roho moya nafsi moya.
devrait plus y avoir
Akuwezi tena kuya kintu hata kimoya kile tutaona kya kuachaniwa bya kuachana. Tunapashwa shebote mukimo ya umoja wa imani na ufahamu ya mwana wa Mungu. Na kama kuku kintu kile
manifesté
kinapashi kuonekana, Mungu atakifanya pale wakati itafika.
doit être révélé. Dieu le fera quand
Kile inafaa kukifunula, Mungu atakifanya pale wakati itafika. Atuchunge tukuna sopa, atuchunge ndani ya neno lake na kwe nasi. Na mimi napenda kusema hii masauti ndugu Branham ye mwenyewe alisema, mu wakati ile unacha sauti ya Mungu, Mungu anakuacha.
La parole de Dieu est la seule
Sauti ya Mungu yo njo utawalo mamlaka mukyote kile tunaamini na mukyote kile tukunafanya. Busubuhi hii tunashikia sauti ya Mungu, na hii sauti iko wazi pa kila kintu, na njia hii hatuhitaji matafsiri au kuongezapo. Sauti ya Mungu ikunetonesha kile tunapashi kuyua pa mambo ya meza ya Bwana. Kila muntu ye moya ajipime ye moya na akule.
la mort de Jésus
Tukunatangaza lufu ya Yesu Kristu mpaka na pala taluri. Mukate ikunonesha mwili ya Bwana, vinyo ikunonesha damu yake.
le vin, son sang
Tunayua kwamba alichika bamupike na bamuwe pa msalaba ya Golgota, lakini
ont été guéris par ses mains.
juu tutunzwe kwa bilonda yake na alimwanga damu yake njuu ya upatanisho ya bamingi, na tunaweza kuwa katikati ya bale bamingi na kumulurishia Bwana sifa Mungu wetu.
Mwi wakati tuangalie munamuna ya upekee ku Golgota mukiro, tuone Bwana wetu Mwokozi mpendwa sawa kondo wa Mungu, na tuyue kile alifanya juu yetu, na tuishi mtumaini na imani ya kwamba atafanya bintu vyote mzuri, kwa maana alianza hii kazi mzuri na ataimaliza mwile siku ya utukufu ya kurudia kwake.
D'une manière comme l'agneau de Dieu, sachons nous et vive dans l'espérance commence que le Seigneur notre Dieu abondamment donne la connaissance, qu'il nous donne la repentance,
Bwana Mungu wetu atubariki mutele yote, atupe ufahamu, atupe kutubu,
un profond retour, qu'il y ait
kuluria kwake kukwe machozi kama inahitaji, kwe kuvunjika kwa roho kama inafai, tushilurie vile tulikui, lakini tufanye hapa unjua sasa na Mungu, na
qu'il y ait du cœur, que toute la dureté de notre cœur lui soit enlevée et que nous
ugumu yote, ugumu na roho mgumu yote ivunjike, na tushuke shebote chini yake mpaka vile tunembaka hii mwimbo ni kunangatazama mkushuka hii mutoni ya neema, na nikunaona bishangao.
inclinant l'océan de sa grâce, merveille,
Na mwimbaji mwingine anasema balula bizuri bile Mungu anakufanishia,
tu le rencontreras sur ta route.
utapatana naye munjia na utavumbula biote bile anesha kukupa jupaka vile.
Abstraction de tout ce qui
Tukatale bibaya biote, tuangalie ula ritubariki, ula ritwita kwa mwito ya juu kabisa ya utukufu ya kumbingu, ula rituchakula mbele kumba dunia juu tutazame utukufu yake.
appelé vocation glorieuse et céleste, choisi. Il serait dans l'intérêt de Dieu et cela
Ni ya kumpendeza Mungu
Dieu, que chacun puisse à main Dieu.
kama kila mmoja wetu apatane naye, atengeneze maisha yake naye leo hapa, kisha kurie kuimeza.
Croirons-nous tous la parole révélée de Dieu?
Eske tutamini shebote neno Mungu alifunula mwi wakati? Museme amina, amina.
Sommes-nous tous prêts ensemble?
Eske shebote tuku tayari ya kuria imeza pamoja hapa mbele za uso ya Bwana? Museme tena amina.
Alors, nous le célébrerons ensemble en haut.
Na pale tutaifanya shebote pamoja tena kumbingu, na kule nako tutakuria tena pamoja
Et nous célébrerons festin de l'agneau.
hii karamu mkubwa ya harusi ya mwana kondoo.
Bénis ceux qui sont invités au
Babarikiwe bale banaitwa kukaramu ya harusi ya mwana kondoo.
c'est un passage. Nous serons
Hapa pa dunia ni ya mara moja, lakini kumbingu kwa lote tutabakia na Bwana. Mimi napenda kuprofite njoo hii wakati niseme kwa kuna ushana kumikulu mkifupi.
en et que
Mimi najua kwamba mwe bote mtabakia, hakutakuwa ulataluria, kutakuwa matrain na mabisi ingine njoo kumipeleka.
juste inclinions tous
Mimi napenda she bote tuiname mbele za uso ya Mungu, mbele ya huyu Mungu wa neema yote na buluma yote, na tuseme Bwana,
Dieu, Dieu miséricorde, et que nous disions, Seigneur, même si c'est la moindre des choses que tu me
hata kama ni kya teketeke sana kinaonekana sasa kia bule kile unanyomba, mimi napenda nikifanye, nifanye yote ile unasema.
dis,
Milisema hapa mkasatu magharibi banaandika kusema Bwana ashita sababu shiku ya malipo na ver nkopo ya mai ile ulikaburia muntu mujina lake.
vous direz peut-être verre d'eau,
Unaweza kusema kopo ya mai hii iko na maana, hii ina maana kani, iko na bei kani?
cela
Ile inaweza kuwa na maana ya mingi.
quelqu'un meurt de soif.
Kama muntu iko na kiu, ile kuna dépendre na mambo na mwakati. Ndugu na dada katika Bwana, Mungu ashituumbe kupitisha ile tunaweza kufanya.
Quand je ne connais pas le,
Wakati shikwanza kushikiaka mambo ya kunaushana kumikulu.
mais quand j'ai dit, Seigneur, au moins l'occasion de mettre
Sasa wakati milisema Bwana, mimi napenda nipate kubati nitumikie kwa sauti yako mbele we kulurie juu ishi kuye inyukumu na inisambishe ile shiku milichofesha ile mambo miliwazia sema banduku na badada pengine watashikia, lakini wakati pale shiku ilienea bote balishikia.
qu'elle ne m'accuse en ce jour-là, pensant que sœur ne comprend n'a pas été dans un commandement,
Njuu ya nini? Juu haikusemewa mukumu, lakini ilisemewa kwa mapendo.
de Dieu,
Tulisoma sauti ya Mungu na Mwokozi anasema mkunaoshana mikulu, anasema nimesomee hiyo, munyache nimesomee hiyo tu.
laissez-moi le je ne lis pas ici par cœur, mais que je lise est réellement dans
Juu mwiwasema shiseme tu bile bikumuro, lakini niko nasoma bile biko kuandika mu Biblia.
Jean 13,
Ene kuandika pa Jean 13 ku verset 14.
verset 14. Si donc moi, le Seigneur est le maître,
Kama mie basi Bwana miri minausha mikulu na mwe munapashi kunaushana mikulu.
tenu laver les autres.
Munapashi kunaushana mikulu.
L'un d'entre vous peut-il lire?
Ske mmoja katikati yenu anaweza kusoma vya kuachana hapa hivi washa kuandika? Mimi sitaweza kusoma vya kuachana hapa.
Peut lire que
Mimi niko nasoma ni paka ile baisha kuandika mu Biblia.
tout le monde peut donner des interprétations.
Bantu bote banaweza kuleta matafsiri, lakini aina yetu ile matafsiri, sauti ya Mungu juu yetu.
La parole
Bale banapenda matafsiri baichunge, lakini paifwashi ni sauti ya Mungu tu njo kipimo yetu.
de mesure. Je relis le verset 14.
Ku verset 14, kama mi Bwana na mwalimu mili minausha mikulu na mwe munapashi kunaushana ku mikulu bamoja na bengine.
Donner un modèle.
Juu mimi mfano mimi mipa juu mwanze kufanishana vile minafanya.
Faire cette remarque
Na munyachi nimionyeshe ikintu
me soit pardonné. Le Seigneur Jésus n'a pas les sandales de ses
na ili nayo muniremo. Bwana ashikusire bilato au masandali ya banafunzi yake, ari banausha kumikulu.
il leur suffisamment de
Bahubiri mingi na mimi balinyonyesha yo ba mingi sana. Sema oh, ndugu Frank, mina siraka bilato bya mubiri ile bilato haina njo mikulu.
chaussures. A lavé les
Kama banaandika sema Bwana alinausha mikulu ya banafunzi yake, anasema muifanye mpaka vile mimi nilifanishia. Kumbi tuamini maandiko, tushitafsiri, tushiamini matafsiri ya bantu.
le frère dit cela, cirer les chaussures,
Na ule ndugu alinyonyesha ile mambo, ye ashikusira tena bilato bya mwingine, ye aliachaka beo na sire bilato yake.
cirer
Jo paka vile tukunaona bantu beko nasema kwa haraka bintu juu ya kusema tu, abayue ni nini beko nafanya, pengine abaelewe, pengine abashikia kwamba aina roho ya Mungu ikunasema kupitia bo.
comprennent-ils pas que
Banasema hapa mu Jean 13 verset 15, kwa maana mimi nimipa mfano juu mufanye vile mimi nimifanishi.
car je vous ai donné un modèle le serviteur n'est pas plus grand que
Kweli kweli mimi nimeonyesha mtumishi ana mkubwa kupita bwana wake, ni wala mtume mkubwa kupita ule alimtuma. Kama munayo bibintu munabarikiwa kama Mungu naifanya.
nous voulons être
Tunapenda na tunatafuta tubarikiwe mpaka vile banaandika mu Apocalypse, abarikiwe bale beko nashikia masauti ya unabii ya hiki kitabu. Baraka ikunenda kwa bale banafahamu na beko natumikia mapenzi ya Mungu.
bénis êtes-vous et que vous le mettez
Mutabarikiwa kama muneiua na muneitumikia. Sasa kama mutapata baraka ni kama muneitumikia. Leo wewe muneiua, sasa mutabarikiwa kama muneitumikia. Bwana wetu anasema nini pa ile mahubiri yake mkilima, pa ile kilima ya Olivier, alisema ababarikiwe, babarikiwe bale beko na mioyo safi, babarikiwe bale beko hivi. Kumbi tuishi tutumikie kila neno njuu ile baraka itufikie, njuu tuingie mfuraha ya Bwana na
ne soyons pas en arrière avec des manques.
tushibaki kumkongo na maudhaifu, lakini tukwe tayari pale Bwana atarudia. Tunaalikwa bote bakaribie kuichakula na kunaushana kumikulu. Munayua mwile nyumba ya zamani.
Une salle, laissez à chacun la liberté.
Mimi napenda kuachia kila mtu huru,
Le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu m'a
lakini roho ya Mungu ilinishimamisha wakati nitafuta kusema bantu bote beko huru.
de dire, vous vous souvenez,
Munakumbuka mbote, munakumbuka ile siku balinishimamisha, balinionyesha sema soma ile baisha kuandika.
lis ce qui est écrit. Laissez libre à chacun.
Hapana kusema bantu wote beko huru. Mie wa milele Mungu wenu, mimi nimipa mfano aina juu mwache bengine bende, aina ni juu mwende, ni juu mwanze kufanishiana vile mimi nimifanishia.
Donnez un exemple que vous laissiez aller les uns, vous laissiez aller les uns les autres,
Hakuna namna nyingine juu mwile namuna na shetu tutaifanya.
l'impression que nous
Kushikwe mtu atamwa wazia sema she tunafanya ni mambo yetu ya sasa, amu ya tushikiaka kuhubiri au kuandika pa imambo. Sasa sa vile ni munyumba ya Mungu, inafai kupanga bintu kufuatana na maandiko, tuipange kufuatana na ufahamu yetu juu ya uongozi yenu. Mimi napenda nimeonyesha sema mimi shangaa sana vile miaka mingi mkanisa ndugu Branham bali kwa na meza ya Bwana na kuna ushana kumikulu. Na tangia mwile wakati milionaka sema bego na ushana mai kumikulu mkanisa, na mimi yo asema kumbi mambo kunaenda pamoja, jo vile binapaswa anza kufanikaka, jo paka vile na shetu tunaanza kufanya. Kumwanzo tulianza hatuanze kufanya, lakini kisha tukunafanya sasa ile mambo, na ile ilikuwa baraka mkubwa kwetu shebote. Tushimame njoo kuomba pamoja.
Père Céleste, nous te remercions ensemble du fond de notre cœur
Baba aliye juu, tunakupikia aksanti pamoja kwa upana mioyo yetu
pour ta visitation,
juu ya vile unatutembelea kwa neema, juu unatutembelea Ijumaa, juu ya kila wazo mneno lako, juu ya meza ile tuliweza kuwa nayo pamoja na weye,
car tu nous as visités. Pensée de ta ensemble avec et pour le lavage des
na njoo kuna ushana kumikulu, njoo ushiriki Katikati yetu na wewe, njuu ya baraka yote, njuu ya mapendo, njuu ya yote. Mungu wangu, bene kungwa mapendo yako ya milele, bado kidogo tutarudia kwetu kuile bahari na konto ya safari tutaiweka pembeni, na taji kunetuchunga, taji ya ushindi.
Et le
O Mungu, utufanye washindaji, utufanye tukwe bantu bengu natembea manjia yako, bene kungwa na wewe, bene kuyalwa na neema na buluma, bene kutiwa muri ya Roho Mtakatifu jua ile shiku ya kurudia kwako. Bwana, tunakusifu na tunakuabudu mujina la Yesu. Amina.